Mtu aliyelala ni kwamba iko siku ataamshwa. Na kweli katika tukio lile, kipata muda ukasome kwenye Injili ya Yohana sura ile ya 11, kwenye tukio lile Yesu alimwamsha Lazaro aliyekuwa amekufa tena ananuka na akawa mzima. Leo sitaki niwadanganye kwamba tutamwamsha Edward Ngoyai Lowassa, lakini nataka niwathibitishie Yesu huyo huyo katika sura hiyo hiyo ametuthibitishia, na hili ndio neno la faraja sana. Yesu aliwaambia wale waliokuwa wanashangaa mahali pale, akawaambia, mimi Yesu ndiye ufufuo na uzima. Yesu ana nguvu ya kumfufua mtu na kumpa uzima tena. Kwa sisi tunaomwamini Mungu, tunaamini maisha haya ni maisha yanayopita. Tena kwa sisi wa Tanzania na dini tulizo nazo kubwa mahali hapa, kati ya mambo ambayo wote tunakubaliana kwamba baada ya maisha haya yapo maisha mengine, si Waislamu si Wakristo, tunajua maisha haya yanapita. Sasa Yesu anasema yeye ndio huo ufufuo na uzima, lakini ametoa jambo zuri na kubwa ambalo ningependa tuondoke nalo tunapokwenda kulaza mwili wa rafiki yetu, ndugu yetu, baba yetu, kwako Regina, mume wako. Yesu anasema yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Yeye anayemwamini Yesu, yeye anayemkubali na kuishi katika ibada, yeye anayemkubali Yesu na kumkiri kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ajapokufa atakuwa anaishi. Na anayeweza kuthibitisha hilo ni Mungu ambaye tunamwabudu katika maisha haya. Moja ya kitu kimenifurahisha sana kwa tunafuatilia wasifu mbalimbali na salamu mbalimbali ni jinsi ambavyo mwenzetu huyu Edward Ngoyai Lowassa, kila aliyesimama hasa wa hapa Azania Front wamemshuhudia kwamba huyu alipenda maisha ya ibada. Huyu aliyelala hapa alipenda maisha ya ibada. Na wachungaji mliopo, ninawasihi sana, msilete miili ya watu ambao hawakupenda kuingia kanisani, ambaye hawezi kujitetea. Nashukuru ndani ya ibada hii kuna wanasheria waliobobea. Ukiuleta mwili wa mtu kanisani wakati yeye akiwa hai, akiwa na uwezo wa kukubali au kukataa, kuuleta mwili kanisani ni kuonea huo mwili. Edward alipenda ibada. Watu wa Azania mtakubaliana nami, kila mchungaji aliyepita hapa na mimi nikiwa mmoja wapo, siku ambayo Edward ana afya kamili hakuweza kukosa kuja kanisani. Huyu alipenda ibada.
Na kupenda ibada, kuja ndani ya ibada sio tu utakatifu, lakini ni kujitambua ya kuwa unahitaji kwenda mahali kukaa karibu na Mungu. Na tena huwa nasema kiongozi wa watu ambaye anapenda ibada anamjua huyo Mungu aliyempa watu wa kuwaongoza. Sasa mtu mwenye akili unaongoza watu walioumbwa na Mungu, alafu uendi kwa Mungu kumsikia Mungu ili uongoze vizuri. Ninawasihi kupitia ibada hii ya Edward Ngoyai Lowassa, hebu kwa kuwa Yesu hajarudi jana, tuanze kufikiri juu ya maisha ya ibada. Haijalishi unasali wapi, wala sikwambii uje hapa. Nenda kokote ambako wewe Mungu amekuongoza ili ukamwambie Mungu asante, naomba unifanye kuwa kiongozi mzuri. Tusilazimishe miili kuileta, hasa inapofikia hatua ya kulala kama hapo. Leo sisi tunapoongoza ibada hii hatuna dilema katika mioyo yetu, kwa sababu tunajua tuko na mwili wa mtu alipokuwa hai alipenda ibada. Wakati mwingine mnapotulazimisha tunapata tabu. Huyu anastahili kupigiwa makofi japo amelala. Hata ukiniambia alikuwa anakaa wapi ninajua. Licha ya nafasi aliyokuwa nayo kitaifa, kisiasa, kama kaka wa watu, baba wa watu, lakini alijua yuko Mungu ambaye anastahili kuabudiwa.